Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo kwa kanuni ya 68 kwenye swali namba 97, wakati Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha akijibu swali namba 97 kuhusiana na michezo ya kubahatisha, ameeleza kwamba wako kwenye mchakato, elimu inatolewa ili kuwaweka kwenye system moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo wako kwamba swala la michezo ya kubahatisha, hizi kamari za Kichina zilizoko huko majimboni kwetu hasa vijijini, limetuletea tabu sana kwa watoto wadogo wanafunzi. Kamari hizi zimewekwa ovyo tu mitaani na watoto wanacheza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukienda mjini at least kuna vyumba wanafuata utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo. Tukienda ofisi inayo wasimamia Wachina, ofisi ya utamaduni, hawaelewi utaratibu. Nilitaka kupata mwongozo. Huu utaratibu unaoendeshwa na Wachina kucheza huko vijijini kwetu uko halali kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri wa Fedha?
Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu unaotumika ni wa semina mbalimbali kwenye maeneo yenye makundi wengi wa vijana, ndipo ambapo Gaming Board of Tanzania huwa wanakwenda na kukaa na vijana hawa na kuwapa mafunzo haya. Lakini pia katika kila eneo linakoendeshwa michezo hii ya kubahatisha, tumekuwa serikali tukisambaza vifurushi mbalimbali na majarida mbalimbali kama hayo niliyoshika mkononi yanayowajulisha vijana athari ya kucheza michezo hii kupita kiasi. Na majarida haya yameandikwa mambo mengi ya kuwapa elimu vijana wetu. Na kwa sasa hivi bodi yetu ya michezo ya kubahatisha ipo kwenye kampeni ambayo tumeipa jina la Makinika Kijana, ambayo tunamwambia kijana wa Kitanzania kwamba aelewe michezo ya kubahatisha siyo mbadala wa ajira wala chanzo cha mapato, bali ni sehemu tu ya burudani. Na kama tunavyofahamu, burudani huwa inachukua sehemu ndogo sana ya muda wa mwanadamu, zaidi waweke nguvu zao nyingi katika kazi za muhimu za kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali lake la pili, kwanza nilishukuru sana bunge lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni mwaka huu tumeweza kufanya mabadiliko ya sheria hii ya michezo ya kubahatisha ya mwaka 2003, ambapo sasa ni lazima kwa kila anayeendesha mchezo huu wa kubahatisha aweze kuingizwa katika mfumo wa TEHAMA, na tunakamilisha mfumo huu wa TEHAMA, tutawaunganisha wote na tutaweza kuwamonita wote wachezaji wanaocheza michezo hii ya kubahatisha na kujua ni yupi anapita kiasi ili aweze kufungiwa kushiriki kwenye mchezo huu.
Kutoka Don Technologies Limited. Kama bado, acha nikwambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga, njoo sasa Don Technologies Limited.